Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video leo nataka kushare na wewe jambo moja kubwa linalokuzuia wewe kupata mafanikio katika biashara yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, hakikisha umebofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele kama wewe bado si subscriber wetu. Kwa hivyo una biashara unafanya, labda una bidhaa au huduma unajaribu kuuza, lakini you are struggling. Inawezekana upo katika situation katika maisha yako mambo ni magumu sana. Inawezekana unadaiwa kodi ya nyumba unashindwa kulipa. Inawezekana una watoto na wanadaiwa ada ya shule na unahangaika kulipa ada zao za shule. Au there is a situation sasa hivi katika maisha yako, life is very very tough. Why aren't you succeeding? Kwa nini hupati mafanikio? Na kitu gani unaweza ukafanya kuhakikisha unapata mafanikio haraka? Na ili upate kunielewa vizuri, nataka ni share na wewe watu aina mbili. There are two types of people. Kuna kundi fulani la watu wao wanapata mafanikio kiurahisi, na kuna kundi jingine la watu wao wana struggle kupata mafanikio. Na mafanikio haya nazungumzia zaidi ya kibiashara. So if you want to become a smart entrepreneur, mjasiriamali ambaye anapata mafanikio kiurahisi, nafikiria you'll get to learn something very very valuable katika video hii ya leo. So mtu wa aina ya kwanza tunamuita ni intrinsic. Intrinsic. Huyu ni mtu ambaye muda mwingi anafikiria matatizo yake, muda mwingi anajifikiria yeye. Kwa hivyo mtu ndo kama hivyo nilivyosema, inawezekana mtu una shida zako nyumbani, unadaiwa kodi ya nyumba, hela ni mtihani, unataka kulipa kodi ya watoto wako. So akili yako yote imekuwa consumed na maisha yako pamoja na matatizo uliokuwa nayo. Kwa ufupi, unajifikiria wewe, wewe na wewe kila wakati. Okay? Na usisemi kuwa kuna ubaya kufanya hivi, but if you want to succeed, this is not the type of person ambayo unataka kuwa. Why you don't want to be this type of person? Kwa sababu soko halijali kama wewe unadaiwa kodi ya nyumba, soko halijali kama watoto wako wanadaiwa ada ya shule, soko halijali kama hujapata chakula siku ya leo. The market does not care. So kama wewe unatumia muda mwingi kufikiria hayo matatizo yako, it's not going to help you, haitokusaidia. Okay? Na kuna kundi la pili la watu akina Bakhresa, na mifano ya watu kama wao, they are more extrinsic. Wao wanafikiria zaidi matatizo na shida za watu wengine ili waende kwenye soko kutatua yale matatizo. Na siku zote anajiuliza, hivi kuna shida gani katika soko ambayo naweza mimi nikasolve katika soko? What problem do I see katika soko which I can solve? Kwa hivyo mindset yao ni tofauti kabisa. Kwa hivyo 80% ya muda wote wanatumia kufikiria matatizo ya watu wengine, na wanatoka nje wanasolve matatizo ya watu wengine. When they do that, ndo maana soko linajali. Soko anaona da, huyu mtu ananijali, I'm going to pay him. Okay? Ndo maana unakuta product kwa mfano kama juice tu vile, vijoti, sijui anahitaji vijoti, zile juice za pembe tatu zilikuwa zinapatikana mpaka vijijini. Why? That is the question ambayo siku zote nauliza. What can I do kuhakikisha hii product inamfikia mpaka mtu alokuwepo kijijini na aweze kuafford kununua hii product? Okay? So if you shift your mindset, ukibadilisha mindset yako kutoka kuwa mtu ambaye ni intrinsic na ukawa ni mtu zaidi ni extrinsic zaidi, unafikiria matatizo ya watu wengine, that is where you are going to win. And the reason wewe unasikiliza video yangu sasa hivi kwa sababu I am trying to become extrinsic hapa. Najaribu kufikiria matatizo yako na ndio maana na address namna ya kusolve hayo matatizo. If you start doing the same thing katika soko, na soko litaanza kukulipa. I hope umeenjoy hii video. Nitamalizia hii video kwa kutoa msemo wa motivational speaker au sales trainer mmoja kwa jina la Zig Ziglar. Anasema, if you help enough people get what they want, you will get what you want. Ukiwasaidia watu wa kutosha kupata wanachokitaka, na wewe mwisho utapata unachokitaka. I hope umeenjoy video. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe hapa chini. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.